Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Recho hayupo, Mukukila ameacha kazi.
Wewe
Mbona umeshtuka?
Huyo binti ambaye unatoka naye Diana ni mke wangu.
Mbona yupo na mimi?
Unampaje mtoto kila kitu? Mimi nataka majibu yaliyonyooka. Sitaki upindepinde kona uniambie oh, oh, ah, ah. Mimi nataka kujua kama umechoka kukaa hapa nyumbani kwangu, uniambie kabisa. Kama umechoka kula ugali wangu, uniambie. Na kama biashara niliyofungua ndio ambayo inakupa inanitesa mimi mwenyewe, niambie.
Oh my Lord.
Sitaki kugombana na wewe.
Baba yangu mzazi, ingali ungejua thamani ambayo naichukua kwako, heshima ambayo nakupatia, sidhani kama ungechukua kauli chafu za kuniongelea mbele yangu. Unajua, mtu akikuheshimu na wewe mheshimu.
Ngoja kwanza, unazungumza azifu mimi ni baba yako au ni muhuni mwenzako? Nataka kujua, unazungumza kama unazungumza na mimi baba yako mzazi au unazungumza na muhuni mwenzako? Mimi naongea maneno ya kipuuzi yasiyo na maana, wewe wa kuniongelea mimi hivyo? Huu mjadala sitaki uendelee. Huu mjadala sitaki uendelee. Naona umekuwa vya kutosha sasa, unanijibu unavyotaka. No, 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 Alex. Unaweza ukaendelea na taratibu zako. Sitaki tena kukuona nyumbani kwangu. Siwezi kusubiri. Wewe unaniamrisha mimi? Wewe unaniamrisha?
Kuita baba.
Kwanza omba radhi kwa kuniambia ninaongea maneno ya kipuuzi. Niombe radhi kabla sijachukua hatua. Niombe radhi na ujirekebishe kauli zako unapoongea na mimi. Hapa uongei na muuni mwenzio, unaongea na baba yako mzazi. Na kama hujitambui pia vile vile uniambie.
Najua umeyazungumza, lakini nina wasiwasi hujafuata kitabu cha Mungu.
Siongelei mambo ya Mungu Alex, nataka unijibu, nataka unijibu. Hatupo kanisani.
Baba, baba.
Hatupo kanisani. Nauliza jinsi unavyoishi na mama yako hapa. Masuala ya kitabu na nini, hatupo kanisani. Nijibu maswali yangu.
Sawa. Sawa. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipata elimu tena nzuri sana. Yule ushasema ni mama yangu. Unadhani nitaishi naye vipi? Nitaanza mchezo wa kuku, wa mbuzi wakati mimi ni binadamu? Ninakuheshimu baba. Na ukiendelea hivyo mimi nitaondoka. Sina ulazima wa kukaa kwenye hii nyumba. Ni kijana nayejielewa na ninajua natakiwa nifanye nini. Unaongea sana na nimekusikiliza, inatosha. Naomba nikuache uendelee kukaa na imani zako potofu na utabaki kujiita mzee wa Dar es Salaam na Dar es Salaam itakushinda. Umekuja umeikuta na utaondoka utaiacha.
Vijana wa siku hizi ndivyo walivyo. Lakini niko sahihi au sipo sahihi?
Yaani kaka, hebu weka simu kwanza chini. Brayo.
Sasa mtu Akiweka pale yake, yani hawezi kuongea kwa ameshika pale yake.
Ah, hichi kitu ni cha muhimu bwana Kabrayo.
Atomboka basi.
Sasa kutumbuka maana yake nini? Mbona kile tunaleta mautani Kabrayo?
Sasa sisi nimekwambia uongee sasa hapo nikikwambia utomboke kubaya. Sio ongea basi ongea.
Mimi napoongeaga hapa si mnaniambia mimi natomboka, mnanitania natomboka. Tuachane na hayo. Brayo, tumepata loss kubwa sana katika biashara. Yaani ni kubwa mno. Na tusipopata sehemu ya kukopa kwenda kukompensate hii hela, tunaanguka kwenye biashara yetu. Mbona sasa unatabasamu?
Nafurahi sasa unataka na mimi nilie kama unavyolia wewe.
Makubwa.
Rachel. Mimi naitwa Brayo, mtoto wa Antonio General. Tumekaa wote Kongo. Wewe ukoona ile jina kule watu wanaichukua wanavyofanya. Eh? Mimi kila kitu yangu ninayofanya, hata kama nilikuwa nataka kitu fulani wewe kuweka sawa, lakini ujue kabisa kuna kitu nimeweka pembeni kama nini wazungu wanaita emergency. Kwamba kama inasumbua pale, basi mimi nachukua ile kitu naweka sawa, biashara inakwenda mbele.
Kwa hiyo unaachia hii hela iliyopotea ipotee?
Siwezi kuacha pesa ipotee hata siku moja. Kila kitu unafanya kwa mipango. Utakapokaa na mimi utajifunza vitu vingi sana. Kumwacha Bill peke yake haiwezekani. Najua mimi nitafanya nini. Sawa? Kila kitu na mipango yake, kila kitu na mipango yake, una network zake unakuwa umeshapanga. Yeye kama atakuwa amechukua makuta yangu mimi kwa kutaka kuiba, bora hata angeniomba. Hivi namkamata mbona siku mbili hizi hizi. Na pesa yote atarudisha. Na mimi kuyumba kibiashara siwezi tena.
Kwa hiyo umeshaandaa mtu mwingine akuja kuiba tena au? Maana kama umeweka mipango pembeni lazima kuna mtu mwingine umemleta kukusaidia. Alafu usinishirikishe tena mimi mdogo wako katika kumleta mtu mwingine.
Ushaanza wasiwasi?
Ah, sio wasiwasi. Brayo, wewe unachukulia vitu hapa kama Kongo. Hii ni Dar es Salaam, Tanzania, Dar es Salaam. Watu wajanja, jiji la wajanja hili. Uchukua chukua mtu yote unamweka kwenye biashara ndio hivyo, angalia makuta yote yameenda. Ah, tusubirie jinsi unavyomkamata huyo bili wako.
Penda kutumbuka.
Nishachoka yenyewe.
Kuna wakati mwingine unaweza ukafikiri sana afu akili yako ikawa haifanyi kazi. Kwa nini yametokea haya? Kwa nini yametokea wakati nilishajiapiza kabisa kutokufanya hichi kitu? Kwani mke wangu mimi hanitoshi? Kama ni pesa ninazo, Mwenyezi Mungu amenisaidia. Kama ni nyumba ninazo zaidi ya 3. Magari ninayo. Tamaa ya nini? Ikiwa Mungu ameshanisaidia mpaka nimeweza kufungua hospitali yangu, nini tena kingine ambacho natafuta? Kweli jasiri aachi asili. Nafanya nini sasa wakati huu ambapo kakaangu hayupo? Nafanya nini wakati huu ambapo tayari nilishasema nataka nitulie? Nafanya nini wakati huu ambapo natakiwa sasa nitulie? Maana kila kitu sasa kiko wazi. Diana na kila kitu, nafanya nini? No.
Diana. Yaani ujue kitu ambacho ulichonichezea mimi Diana nimekijua. Mchezo unaocheza nimeujua Diana, nimeujua unavyonifanya mimi Diana. Mimi yani Diana nimekupenda. Nimekupa kila kitu, nimekupa everything that I have Diana. Mbona unanifanya hivi? Mbona mimi Diana?
Louis,
Seriously.
Hebu achana na hizo habari unazoongea kwa sababu sikuelewi. Mimi nimekufanya nini?
Usijidai unielewi Diana, nimekuelezea like
Siku hizi nawe umeanza kusikiliza maneno ya watu.
Diana, usinifanye mimi mpuzi wako. Mimi si mpuzi wako, sawa? Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Sawa Diana? Wewe hivi unavyojiona mzuri sana, si ndio? Yaani wewe the most beautiful woman here, si ndio? Ndio ndo kalifanya hivyo na bwanako yule, sijui anaitwa nani. Kumbe wewe unanichezea mimi, mimi unanifanya fala.
Unaanza kunitusi.
Sababu ni ukweli unachonifanya mimi Diana. Mimi si fala wako mimi, sawa? Nimejua kitu ambayo wewe unanifanyia mimi Diana. Unanitumia mimi Diana wakati mimi nimekupenda na moyo wangu. Diana mimi.
Mbona sikuelewi? Mimi nimekutumia wapi? Yaani mbona unaongea vitu ambavyo mimi hata viniingia akilini? Nimekutumia wapi?
Ila saizi umjue yule bwanako, sio?
Sikia nikwambie Lui.
Umjue yule bwanako.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Kama unahisi umenichoka au uhitaji kuwa na mimi, unaweza ukaendelea na maisha yako. Alafu hii tabia ambayo umeanza ya kuanza kusikiliza maneno ambayo watu wanakuambia, mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu nisingekuwa na wewe hapa.
Za nyumbani hapa.
Ah, hatujambo wote.
Ndio.
Kwenu huko?
Salama tu kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante. Sijui Diana nimemkuta.
Diana katoka.
Katoka muda mrefu.
Ana kama masaa mawili hivi katoka.
Kwa sababu nilizungumza naye kwenye simu tukakubaliana kwamba tuonane hapa. Hajakuachia maagizo yoyote?
Ameniambia tu kwamba anaenda kuona rafiki yake muhimu sana, sijui Louis, sijui Louis kitu kama hicho.
Nani?
Louis. Hajaniambia kwamba utakuja. Mlielewana kabisa kwamba unakuja?
Aya, anafahamu kuwa nafika hapa kwa sababu tuna mazungumzo fulani tukubaliana. Ila sasa kama amepata emergency nyingine, labda siku nyingine.
Sawa, lakini mlikuwa mshaelewana na sasa vipi? Au ni dharura sijui. Lakini angeniambia kwamba utakuja, hajaniambia.
Inawezekana labda amepata dharura, sifahamu.
Diana, sio maneno ya watu Diana. Diana, nikuulize. Siku ya mwisho wewe hata kuja hapa, ona kuja hapa dakika 2, oh nimepigiwa na rafiki yangu naenda. Dakika 3, oh sijui na issue hii nimeenda. Hata siku moja hujaikaa kwa hii nyumba Diana. Yaani mimi kama si mwanaume, mi handsome ujue, unaniona mi handsome. Wasichana wangapi wananitaka mimi Diana? DM, sijui wapi nikienda hivi nikienda vile, wasichana wote all of them want me. But Diana, mimi nimekupenda wewe, nimekupea moyo wangu. Alafu unanifanya hivi Diana.
Kwa hiyo ndio hicho kilichokufanya uniite hapa nyumbani kwako ili uje kuniambia hizo shit zako.
Sicho hicho. Wewe unanitumia mimi. Kwa nini unanitumia mimi Diana? Haki zangu hata siku moja hujanipa. Hata siku moja. Kila siku unanidanganya Diana.
Wakati tunaanza haya mahusiano nilikueleza kabisa fact ya kuwa na mimi unatakiwa uwaje. Sawa. Sasa sijui ni kigeni kipi ambacho kimetokea hapa mpaka unaanza kunieleza haya mambo ambayo wewe unanieleza. In short ni kwamba unahisi huwezi kuendelea na mimi au unahisi kwamba umepata mtu mwingine ambaye ni perfect zaidi yangu mimi, unaweza ukaendelea naye. Lakini au kwa sababu nimekuja kwako, unafikiri nina shida sana kuja hapa kwako?
Diana, mbona una pretend?
Niache niongee, yani niache nizungumze. Kama ni handsome, hata mume wangu mimi ni handsome. Sawa?
Oh, lakini sasa umekubali?
Sio kwamba nimekubali. Ningeendelea kuwa na mume wangu, lakini mbona nimeachana naye nimekuwa na wewe? Unajua mimi mtoto wangu ananiuliza maswali mangapi? Lakini yote hayo nimeyafumbia macho na sikutaka kuyasikia, nataka kuwa na wewe. Na kuja hapo unaanza kunieleza shit ambazo unanieleza. And I'm very disappointed in you. Kaa nyumbani kwako.
Nenda. Hata sikuhitaji, nenda.
Ila nadhani basi akifika unaweza ukampa ujumbe wangu kwamba nilifika.
Yeah, nitamwambia. Mimi nashukuru kwanza sana unatutembelea hivi vizuri sana.
Kwa sababu leo ilikuwa ni siku ambayo nimekuja kumchukua mtoto.
Okay.
Sasa nilipanga nionane naye. Kuna mambo mawili matatu tukawa tuweke sawa. Ila kwa sababu hayupo, haina shida, nitampigia simu, nitawasiliana naye.
Sawa, karibu sana, hapa ni kwenu kama kawaida. Unakuja unanitembelea. Sio lazima tu uje umtembelee Diana na mtoto. Sometimes unakuja, tunakaa, tunaongea kuhusu maisha. Najua eh?
Ushapaki mabegi yako?
Haya, kachukue basi tuondoke.
Kwa hiyo unaniacha? Ah! Ha, baba ni baba tu eh? Ushapaki na kupaki haujaniambia?
Kila kitu tayari.
Kila kitu tayari. Ina maana ningekuwa nimelala ningestuka tu.
Nishaondoka.
Haya, kachukue mama.
Haya.
Kachukue tena. Haya baba, basi tutawasiliana.
Basi sawa, karibu sana.
Asante.
Ya, mimi napenda hivi mnakutana, mnaongea, inakuwa ni vizuri sana.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Asante.
Karibu sana.
Hasa kilichokufanya ukaondoke kule ni nini?
Sheila, unajua mimi ni mtu mzima sasa hivi. Na mbali na utu uzima nakuwa na maamuzi. Kwa hiyo inafika kipindi lazima niwe na maamuzi juu ya maisha yangu. Sio kweli kwamba siku zote nitaishi kwa mtu.
Sasa ndio uondoke bila hata kunitaarifu kweli? Hata kunitumia message kama mimi sasa nimechoka nataka niondoke. Eh? Unajua mimi nimefikiria nini mpaka wewe, yaani kitendo cha kuondoka bila kuniambia chochote, unajua nimefikiria nini?
Siwezi jua, lakini kikubwa labda kwa upande wangu mimi nimeona kawaida. Kwa nikaona nikiondoka ni sehemu sahihi kwangu mimi, basi acha niondoke.
Kwa sasa hivi uko wapi?
Hayo mengine upasi kuyajua sana. Wewe tambua tu kuwa pale mimi sasa hivi kwa Brayo sipo.
Sasa Bill umeondoka pale, kuna usalama lakini?
Usalama wa wewe?
Nini wewe hujamwambia chochote Brian ambacho kitamfanya ashtukie au hivi?
Siwezi kufanya hivyo. Unajua mimi najua wewe ni mtafutaji kama ambavyo mimi mtafutaji. Na nimefanya hivyo pengine kwa maslahi yangu mwenyewe na kwa maisha yangu mwenyewe. Kwa si vyema nikaondoka sehemu ikabaki eti nyuma nikuharibia wewe kwa sababu mimi naondoka. Sio mshamba wa hivyo. Japokuwa wewe ushanizingua sana huko nyuma. Lakini siwezi kufanya upuuzi wa namna hiyo. Kwa wewe na maisha yako freshi, Brayo yuko pale freshi, familia yake iko pale fresh.
Sasa ukisema kama nisha kuzingua, una hakika kwamba hujamwambia chochote Brian?
Leo self hazipandi.
Niache kidogo.
Unacheka? Mimi sijielewi.
Sio kwamba nacheka. Tatizo upepo wa Tanzania umehamia Ulaya.
Tena. Sijui kwa tuagizie basi hata vinywaji. Sasa tumekaa tu hapa kizembezembe hivi.
Shoga yangu wewe agiza tu.
Msiniambie hata vinywaji havipandi.
Hivi kuna mtu mwenye raha ya kunywa kinywaji. Kwanza hicho kinywaji kinapitia wapi? Kinapitia hapa koni?
Hata juisi tu basi. Yaani kumezubaa kiasi kwamba mtu akipita hapa anatoa dada amekaa pale amezubazubaa vipi kama hatuna hela.
Hiyo hela kinywaji iweke iwe ya taxi.
Anaweza kaja mtu maututi eh? Sure. Hilo nalo neno. Watu kae tujipe moyo.
Kwa sababu juzi nimeenda kumtembelea Salma. Bibi. Mambo zenu.
Niliwaambia. Mbona alivyokuja kwanza kwamba hapa tayari. Niliwaambia hapa hamna mtu tena. Kashakufa huyu.
Ila sasa unajua napenda sana kuzaa.
Sio kupenda kufanya nini? Yaani huyu hamna mtu tena hapa. Haya, sema tu tugie tu hivyo vyetu, tugie na hizo dawa, tuone shoga yetu, yani ndio unaanza lini? Unaanza leo umeambiwa hizo dawa? Au dozi unaanza kesho kisha kuwa?
Sasha, sio vizuri.
Sio vizuri nini?
Lakini
yani wewe bandidu, hata uogopi, yani
kaungua. Kaungua. Niliwaambia tena siku mje kuniambia tena sijui Sasha sijui nini nini. Sitaki mimi masuala kwenda kupima, sitaki. Ndio kama hivi. Mwenye 10,000 mwenye ngapi ngapi hapa tujichange. Piga dereva taxi, apeleke mzigo kwa mume wako unarudi.
Sikutaka kumwambia chochote na sio kama nimeshindwa, ila sikupenda kumwambia chochote. Unataka nimwambie?
Sina maana hiyo kwamba sasa ukimwambia si utakuwa umeniharibia mwenzio.
Inawezekana labda unataka ndio unaniuliza mambo mengine. Naweza nikamfahamisha yote kuhusu mimi na yeye.
Sasa huko unakofika siku. Usifanye hivyo bwana.
Ila kitu kimoja nataka nikwambie Sheila. Lazima uishi kwa malengo.
Na hata mimi kuondoka pale haina maana kwamba nimeondoka kwa ugomvi au kwa kuweka chuki au kwa kuwa na visasi. Hapana. Nimeondoka kwa nia thabiti kabisa. Na nimeondoka kwa amani kabisa. Tena kwa moyo wangu mmoja. Nimelifikiria jambo, nikalifikiria sana, nikalitafakari sana, kisha nikapata maamuzi. Niondoke, niangalie maisha yangu mengine.
Hasa kama umeondoka bila chuki, bila matatizo, unashindwa hata kunipigia simu, hata kunitumia message.
Nilisha kujibu hilo swali. Sikuona umuhimu wa wewe kukuambia kwanza. Najua ungejua tu kwa mimi pale nimeondoka. Ndio kama hivyo leo umejua na umeniita hapa na ulikuwa unataka kujua kwa nini nimeondoka. Na mimi nakutoa wasiwasi kwamba usijali wala acha mapepe, kuwa na amani, usiwe na habari za mpeche mpeche, free kabisa. Maisha safi.
Basi na wewe si useme. Tuseme tujue moja.
Shoga zangu ni malaya tuache.
Acha wewe.
Mimi naambia ni ukweli. Yaani huu ni sio mzuri kabisa. Yaani tuache, yaani tuache kabisa huu malaya. Kwani wewe Sasha ambaye unaongea hivyo wewe?
Naongea nini? Kielele chako kwenda kupima ulitumwa?
So
Kiede mswede tu kama mkojo asubuhi. Niache bwana.
Mbona unamshambulia kwa maneno mwenzio kiasi hicho, nashindwa hata amani ya kuongea ongea mwani.
Lisa, niliyokutana nayo hospitali. Shoga, niliyokutana nayo mimi najuta, yani bora hata nisingeenda.
Sasa umekutana nini wewe, mbona usemi?
Sasha cheka tu.
Nafurahi. Nafurahi. Na wewe unaenda lini? Na wewe unaenda lini? Mimi msije mkasubutu kuniambia nikapime. Haya ndio nilikuwa siyataki.
Ila Sasha Unatia hasira, unatia hasira.
Koma. Ya nini?
Mwache ajui zamzamu naye zamu yake itafika.
Basi
leo kwangu kesho kwake.
Niambie basi mimi au wengine hawatakujua, niambie mimi wewe.
Shogangu Lisa, nimeenda hospitali. Dokta kweli kanipima.
Bibi wewe tugie vyeti tuangalie tuconfirm tugie.
Nataka kulia yani sijui niwaambiaje yani. Nafikiria na nyewe zangu sijui mtakuwa mna nini yani kama mimi nina hayo.
Wewe wafikiria
Kwani kuna nini?
Nimeenda hospitali. Nimepima. Dokta akaniambia kwamba nina magonjwa ya zinaa. Yaani hapa nilipo sifai, yani kumeozeana, yani sijui nikwambiaje.
Kwa hiyo ukimwi je?
Mimi nikajua ukimwi shoga yangu. Asi sisi vinatibika hivyo.
Yote 9, 10 unao hauna.
Nyesi hamtaki kwenda kupima?
Sasa utuambie bwana. Unao?
Yaani sina ukimwi. Hapo mnacheka nini? Mimi nimenusurika. Jamani, Sasha. Sasha. Sasha unacheka. Mimi nimenusurika, bado nyie tu kwenda kupima.
We, pressure, mpunguze pressure.
Nilikuwa namaliza kupanga nguo zangu ili nianze safari.
Hautaondoka tena.
Okay.
Utabaki hapa.
Kwa nitaendelea kukaa humu ndani.
Utakaa hapa, utakaa na mimi.
Cha kwanza naomba msaada nijue Abdul yuko wapi, kwa sababu tumeachana katika mazingira ya kutatanisha.
Wewe mwanamke ungekuwa ni mwanamke mzuri, ulikuwa wewe ndio kumshauri Abdul, acha kufanya mambo ya kijinga.
Nilikuwa nafua nguo zako. Ni nini kile kwenye mfuko wako? Umeacha nini?
Nimeacha hela.
Hela na ile mipira inafanya nini?
Hii mipira.